Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu cha tafsiri ya Qur'ani, tukitafsiri aya ambazo zilishuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndani yake kuna malezi, ndani yake kuna sheria, ndani yake kuna hukumu mbalimbali za kisheria. Lakini pia ndugu zangu katika imani, tunakumbushana yale ambayo tunatakiwa kuyafanya katika haya maisha yetu mafupi ambayo tunaishi kwa muda na tunaondoka. Tukikumbusha, tulisimama katika tafsiri ya Suratul Hashr. Tulizungumza mambo mengi sana katika sura hii, na mwisho kabisa tulisimama katika maneno ya Allah tabaraka wa taala ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akituhusia, akituhamasisha, akitueleza, akitukumbusha tuwe wacha Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza kwamba tuangalie kesho tumeitangulizia nini, ni yapi tuliyoyafanya kwa ajili ya kesho. Mwisho kabisa akatulinganisha kutupa kipimo ambacho tunaweza tukajua kwamba nini cha kufanya pale aliposema, je, watu wa motoni na watu wa peponi watakuwa sawa? Hawa wanaadhibiwa, hawa wako katika neema. Bila shaka kwa akili ya kawaida hawawezi kuwa sawa, na huu ni ukamilifu mkubwa wa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Na kisha Mwenyezi Mungu akataja akasema watu wa peponi ndio watakaokuwa wamefanikiwa. Kwa hiyo tunasema tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni katika watu wa peponi, na atujalie kuwa ni katika wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaingiza peponi pia kwa rehema zake. Kwa hiyo tulishia hapo katika aya iliyosema la yastawi ashabu nari wa ashabu aljanna ashabu aljannati humul faizun, kwamba watu wa peponi ndio ambao watakaokuwa wamefaulu. Baada ya hapa, ndugu zangu katika imani, tutaendelea kumalizia hii Suratul Hashri, hizi aya zilizobaki. Lakini kabla tujaendelea, tumpe fursa msomaji wetu aweze kutusomea hizi aya, tuangalie kwenye vitabu vyetu tulivyokuwa navyo inshallah, ili tuweze kufuatilia vizuri. Tunamkaribisha shekhe wetu atusomee hizi aya ambazo tutakazozitafsiri leo biidhnillahi taala. Falyatafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Naam, karibuni tena kwa mara nyingine baada ya kusikiliza kisomo kizuri, na tuendelee katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyatafsiri na kuweka wazi kadiri ya hali, kutokana na muda ulivyo, na Qur'ani ni pana, Qur'ani na hukumu nyingi. Kwa hiyo unaposema upanue zaidi, ueleze kila kitu, bila shaka naona vipindi vyenyewe vitakuwa ni vifupi. Kwa hiyo tukiangalia haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujaribu kwanza kama kawaida kuyafungamanisha na maneno ya nyuma hapo, kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu amesema haya maneno ambayo tumeyasikiliza sasa hivi, hizi aya, na yana mafungamano gani na maneno yaliyopita. Nikikukumbusha mpenzi mtazamaji, ni kwamba tulikuwa tukizungumza taratibu za yani mambo ambayo yaliyotokea kwa wanafiki wakaangamizwa, wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatilia shaka katika nafsi zao wakahama. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza tabia za wanafiki, wanafanya khiana na vitu vingine. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya za mwisho mwisho akatuhusia tumche Mwenyezi Mungu. Baada ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuangalie tumetanguliza nini. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akalinganisha Watu wa peponi na watu wa motoni ni kweli wako sawa? Baada ya hapo, ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu akataka kutuonyesha kwamba yote aliyoyasema, aliyoyahukumu yatatokea na ni haki, na kwa sababu yeye Allah tabaraka wa taala anao uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo akatutajia kwanza uzito wa hii Qur'ani ambayo ndani yake tunachukua hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala, ndani yake tunajifundisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ina ukubwa kiasi gani Qur'ani hii? Daraja yake ni kubwa kiasi gani mpaka ili, yani Mwenyezi Mungu anataka kutukinaisha kwamba tuchukue hukumu tukiwa tunajua kwamba tunachukua hukumu katika kitabu gani. Mwenyezi Mungu akasema, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin laraaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Mwenyezi Mungu anamthibitishia Mtume sallallahu alaihi wasallam na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ujumla kwamba Qur'ani hii mliopewa ni Qur'ani kubwa, ni Qur'ani tukufu, ni Qur'ani ambayo ina manzila na cheo kikubwa. Ndani yake kuna hukumu ambazo ni hukumu kubwa, lazima tuzichukue. Mwenyezi Mungu akasema, laiti lau anzalna hadha alquran, laiti tungeliiteremsha hii Qur'ani ala jabalin, juu ya mlima mkubwa. Mwenyezi Mungu akasema, msione haya maneno ambayo yamo katika Qur'ani ni kwamba ni maneno ya kawaida, bali tungelichukua hii Qur'ani tukaiteremsha juu ya mlima mkubwa, la raaitahu, ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ungeuona ule mlima khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Kwanza ule mlima ungepata unyenyekevu, baada ya kupata unyenyekevu ukasambaratika kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anayazungumza kuonyesha ukubwa wa Qur'ani. Hapa muallif anasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal, ay anasema balagha min sha'nihi wa adhamatihi wa balaghatihi wa ishtimalihi ala almawaidh, yani hii Qur'ani kulingana na ilivyokusanya balagha na ufasaha wa lugha iliyotumika katika Qur'ani na kukusanya mawaidha mbalimbali yaliyomo ndani ya Qur'ani, allati talinu laha alqulub, mawaidha ambayo yanayozilainisha zile nyoyo za wanadamu. Annahu law anzala ala jabal, kwamba Qur'ani hii ingeteremka juu ya mlima, asema min aljibali, miongoni mwa milima, la raaitahu, ungeiona hii milima, maa kaunihi fi ghayati alqaswa wa shidda, pamoja na kwamba milima kama tunavyoijua ni migumu na ni madhubuti, ndani yake kuna vigingi vya mawe, ndani yake kuna kila aina ya material ambayo yanafanya mlima uwe mgumu. Kisha anasema wa dhakhamati aljarm, na kulingana na ukubwa wa ile milima. Wenyewe watu wa sayansi wanasema unapoona mlima umenyanyuka, basi ujue kile kipande kile kilichonyanyuka na kipande kilichozama chini, cha chini ni kirefu zaidi kuliko ni juu. Ndivyo wanavyosema katika sayansi ya mambo haya ya milima. Kwa hiyo anasema pamoja na hayo yote utaona kwamba mutashaqiqan, yani ule mlima utaona unapasuka pasuka, min khashyati llah, kutokana na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema hadharan min iqabihi, kwa kuchukua tahadhari na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa khawfa min an la yuaddi ma yajibu alayhi min ta'dhimi kalamillah, na kuhofia kwamba huenda ile milima isitekeleze yale ambayo yanayopaswa kutekeleza miongoni mwa hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akasema watilka al-amthalu, na huo ni mfano alioutoa Mwenyezi Mungu, nadhribuha linnas, tunawapa watu huo mfano, tunawapigia watu, lakini kwa lengo la allahum yatafakkarun, huenda watakaa na watafakari yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewawekea. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ni mifano ambayo Mwenyezi Mungu anatupigia kwa lengo tuweze kutafakari. Na mtu mwema, mtu mzuri ni yule ambaye mifano ikipigwa lazima atatafakari kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa mfano huu, analenga nini, kipi ambacho tunatakiwa kukifanya baada ya kupokea hii mifano. Asema fama yajibu alaihim, kinachopaswa juu ya watu hawa wenye kutafakari, atafakuru fihi, ni kuzingatia na kutafakari katika hayo yaliyotolewa katika huo mfano, liyattaidhu bilmawaidha, ili waweze kuwaidhika na mawaidha, wayanzajiru bizawajir, na wajiepushe wakatazike Na makatazo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyatoa. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sana pale ambapo anatueleza mifano hii tukiwa bado tuko hai. Yaani wewe uko hai na Mwenyezi Mungu amekupa fursa ya kuishi, kwa hiyo anakuletea hizi aya ili uweze kuzingatia. Na hii Qur'ani, mfano aya hii imekuja kuonyesha kwamba yaliyozungumzwa nyuma yote ni sahihi na ni haki. Na hii Qur'ani hatufai kuichukulia kawaida au kitu kidogo au kuishusha nafasi yake au kuona hizi ni hadithi tu za alinacha kama wenyewe wanavyosema. La, tunatakiwa tuchukulie umuhimu na tuzingatie haya maneno ambayo yanayozungumzwa katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kuzungumza mambo ambayo yanatufanya sisi tujue nafasi ya Allah Tabaraka wa Ta'ala katika maisha yetu. Akasema, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi washahada huwa arrahmanur rahim. Mwenyezi Mungu baada ya hapo akaanza kuzungumza aya ambazo zinazoonyesha ukubwa wake, cheo chake, nafasi yake na uwezo wake kwetu sisi. Akasema, huwa Allahu alladhi, naye ni Mwenyezi Mungu ambaye la ilaha illa hu, hapana Mungu mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hii ni dhikri kubwa katika adhkari ambazo ni za kisheria. Dhikri ya la ilaha illallah, kwanza neno hili ndani yake kuna mambo mawili. Kuna nguzo mbili za nafyin na ithbatin katika hii neno huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa. Kuna nafi kwamba unakanusha kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha unathibitisha ya kwamba kwanza unakanusha kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki, kisha unathibitisha kwamba isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anastahiki kuabudiwa. Hii ni ithbati. Na kipande cha mwanzo ni annafi. Na hii ndugu zangu katika imani ndio la ilaha illallah ambayo ndio ufunguo wa pepo. La ilaha illallah ambayo ndio ufunguo wa mtu asiyekuwa Muislamu kuingia katika Uislamu. Yaani ndani ya Uislamu mtu anapotaka kuingia katika Uislamu, kitu cha kwanza anachotakiwa kukifanya ni kusema hili neno la la ilaha illallah. Aliseme akijua maana yake, lakini pia akizingatia ndani ya moyo wake na kuamini yale yanayojulisha kuhusu la ilaha illallah, ikiwemo kukanusha vyote vinavyoabudiwa kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuamini kwamba hakuna mwingine anayepaswa kuabudiwa isipokuwa ni Allah Tabaraka wa Ta'ala. Baada ya kuamini hivyo, atamke neno hili la la ilaha illallah ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kalizungumza katika aya hii, huwa Allahu alladhi la ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika imani, hili neno ndilo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi katika mji wa Madina, katika mji wa Maka miaka 13 akilingania watu waijue hii la ilaha illa Allah. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta hii la ilaha illa Allah baada ya kutaja matukio ya wanafiki na kutaja matukio ya Mayahudi jinsi walivyopinga na kukanusha na kumkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kutaja matukio mbalimbali ya watu kuto kuwapenda makafiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalitaja hili neno kuonyesha kwamba ili tuweze kuwa salama ni lazima hili neno tulifanyie kazi. Na hili neno ndugu zangu katika imani, laiti kama tukilizingatia, tukajua maana yake, tukajua sharti zake, tutakuwa tumefanikiwa. Na miongoni mwa sharti zake kwanza kabisa ni alilmu. Katika sharti za la ilaha illallah ni alilmu, uweze kujua, ufahamu, uwe na elimu. Bimaana kwamba ad-dinu au alislamu bila ilmin laisa bishai, Uislamu bila kuwa na elimu si lolote. Wallahi ndugu zangu katika imani, na tukitaka kujua kwamba Uislamu bila elimu si lolote, tuangalie mazingira tuliyokuwa nayo kwa sasa. Watu wanajifanyia tu, wanajifanyia kwa sababu nini? Hakuna ilmu. Ukimwambia hili usilifanye kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakulifundisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajalifundisha. Ukiambiwa hivyo mtu anasema kwani ukilifanya kuna ubaya gani? Taibu ya akhi, kwani ukilifanya kuna ubaya gani? Ndio jibu la mtu asiyekuwa na elimu. Na wallahi ni msiba. Ni msiba kwa sababu al-ibadat tawqifiyya, wenyewe wanasema ibada ni tawqif. Tawqif maana yake Huruhusiwi kufanya ibada mpaka uambiwe fanya. Mwenyezi Mungu anaposema waabudullaha wala tushriku bi shay, fanyeni ibada, lazima hizo ibada zimefundishwa. Ni ibada zipi? Tufanye kila kitu? La. Asema al-aslu fil ibada at-tawqif au at-tawaqquf. Asili katika ibada ni wewe usifanye mpaka uambiwe fanya. Kwa hiyo ukishaambiwa fanya na Allah subhanahu wa ta'ala au Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hawa ndio masadiru tashri', ndio vyanzo vya sheria. Sheria tunaipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sheria tunaipata kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia sheria tunaweza tukaipata kwa masahaba radhiyallahu ta'ala anhum ambao wamepewa okay kufanya hivyo, pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, kwamba fuateni mwenendo wangu, suna zangu na suna za makhalifa wema waongofu waliopita, akiwemo Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu na Umar ibn al-Khattab na Uthman ibn Affan na Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo hawa wanaweza kukiweka kitu kikawa ni sheria kwa sababu wamepewa okay na Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai rashidin. Kwa hiyo jamii inapokosa elimu ya dini, Waislamu wanapokuwa hawana elimu ya dini, tayari wanakuwa wameingia katika janga kubwa la kufanya mambo ambayo hawajaambiwa wafanye. Kwa hiyo asili katika ibada, ndugu zangu katika imani, ni tawakufu. Je, haya sasa utayajuaje? Utayajua vipi? Utayaelewa vipi? Ni lazima urudi katika elimu, ujue Mungu kasema nini na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema nini. Elimu inapokosekana, tayari moja kwa moja watu wamepotea, wameingia katika janga kubwa la kujifanyia hovyo hovyo. Na haya, ndugu zangu katika imani, ndiyo yaliyotupata enzi hizo za wazee wetu na mababu, kwamba mtu akiweza kuvaa kofia akaweza kuvaa kanzu, kwamba anaweza akaweka kitu watu wakakifuata, watu wakakifanya. Na leo hii ndio imekuwa mababu zetu walikuwa wanafanya hivi, mababu zetu walikuwa wanafanya hivi. Na kusema mababu zetu walikuwa wanafanya hivi bila kusema Mungu na mtume walisema hivi ni katika tabia za kuwaiga makafiri, watu wasiokuwa Waislamu, kwa sababu ndivyo walivyokuwa akisema wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwalingania kwenye la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Walikuwa wanasema sisi tulikuta mababu zetu wakifanya hivyo, sawa. Lakini jambo lingine, huyu ambaye yuko katika zama hizi sasa anaposema sisi mababu zetu walikuwa wanafanya hivi, tumuulize babu yake yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani babu wa zamani? Yani kati ya baba yake aliyefariki, babu yake, babu wa babu yake aliyefariki, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyefariki miaka 1439, miaka hiyo, nani babu mwenye miaka mingi? Bila shaka tutamkuta Mtume alayhi salatu wassalam ndio babu yetu mwenye miaka mingi. Kwa hiyo usimfuate huyu babu wa hapa karibu, mfuate babu wa zamani ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, katika masharti ya hili neno ambalo Allah tabaraka wa taala kalisema hapa, akasema wallahu alladhi la ilaha illa Allah, la ilaha illa huwa, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye Allah tabaraka wa taala. Tukasema neno hili lina nguzo mbili. Nguzo la kwanza, ukanushe vyote vinavyoabudiwa kinyume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ndio kamalu tauhid, ndio tauhidi iliyokamilika. Baada ya hapo uthibitishe kwamba Mungu peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa, na hii ndio maana ya la ilaha illallah. Lakini baada ya hapo lazima ujifunze masharti. Mimi ni Muislamu kweli, nimesema la ilaha illallah kweli, lakini sharti, maneno haya yana masharti mangapi? Maneno haya baada ya kuyasema natakiwa niwe vipi? Kwanza kabisa unatakiwa uwe na ilmu, na mshairi anasema alilmu asna sairi lamali wa huwa dalilu lkhairi walifdali, yani ilmu ndio bora wa mambo yote yote kabisa. Wa huwa dalilu lkhairi walifdali, na ni dalili ya kuifikia kheri na mambo mazuri. Kwa ndugu zangu katika imani, usione hizi TV Afrika na TV fulani na fulani na fulani unazozijua wewe ukaziona kwamba ni TV za Kiislamu, kwamba lengo ni kuonyesha watu tu. Lala, lengo ni kueneza elimu, watu waelimike. Na alhamdulillah sasa hivi hii channel ya TV Africa unaweza ukaipata kupitia Google Play. Google Play ukidownload utapata icon ya TV Africa. Ukidownload kupitia simu yako utaona vipindi vyako.
Taib, unaweza ukaipata TV Afrika kupitia page ya Facebook ya TV Afrika. Unaweza ukaipata Afrika kupitia kingamuzi. Bali ndugu zetu, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awahifadhi na walipe kila la kheri. Hizi channel wamezilipia katika vingamuzi ambavyo viko katika nchi zetu, kiasi kwamba ukinunua kingamuzi unapata TV Afrika bure. Msidhani kwamba ni bure tu. Watu wema ambao wanajua thamani ya pesa wametoa pesa zao wakatulipia tuone free, ili ilmu isambae. Na msingi wa vipindi hivi, msingi wa programu hii Waislamu ni kutangaza elimu, ambayo ni jambo la kwanza ambalo Muislamu anatakiwa alijue baada ya kusema la ilaha illallah. Ndugu zangu katika imani, hatuna udhuru wa aina yoyote siku ya Kiyama wa kusema ewe Mwenyezi Mungu, mimi sikufanya hili kwa sababu nilikuwa sijui. Hakuna udhuru huo. Na bali tunasema elimu haina umri. Kila siku tunasema hili neno, na hasa mimi napenda kulisema. Elimu haina umri. Wakati wa umri wowote uliokuwa nao soma. Umri wa aina yoyote uliokuwa nao, ni kijana, ni mtoto, ni mzee, sijui ni nani, sijui ni fulani, soma. Kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa utume akiwa ana miaka 40, na alikuwa hajui kusoma, hajui kuandika. Kana nabiyan ummiyan, kana Muhammadu nabiyan ummiya. Mtume alikuwa ni mtume asiyejua kusoma wala kuandika, na ana miaka 40. Kwa hiyo baada ya kuingia katika utume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kumsomesha kwa kusema sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha na hutasahau. Na kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata shida katika kusoma, hajui, mpaka aya ya kwanza iliyoshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya kushuka, Jibrilu alayhi salam alikuja akamkuta Mtume anajifunza katika pango Gharu Hira. Jibril alayhi salam anamwambia iqra, ma Mtume anasema ma ana biqari. Jibril alayhi salam anamwambia soma ya Muhammad, soma, soma. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anamjibu Jibril, mimi sijui kusoma. Asema fadhammahu dhamman. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabanwa kisawasawa na Jibril, kisha akamteremshia wahi akasema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bilqalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa aya zinazoonyesha ubora na umuhimu wa elimu ni hizi aya, na ndio aya za kwanza zilizoshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba soma kwa jina la Mola wako na umtukuze. Allama al-insana ma lam ya'lam, kamfundisha mwanadamu mambo asiyokuwa asiyoyajua. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, fursa ni yako ukiwa katika maisha, jifunze, soma, usitoe udhuru kwamba mimi nilikuwa sijui kusoma. Wallahi alazim, ndugu zangu katika imani, kuna watu wanasilimu, wanaingia katika Uislamu, wanausoma Uislamu, wanakuja ni kuwa watu muhimu sana kulikoni wale waliozaliwa katika Uislamu. Babu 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 huko walikuwa si Waislamu. Anaingia katika Uislamu, anajua sasa mimi nimeingia katika dini, ninapaswa kusoma, kuijua dini. Bali ndugu zangu katika imani, kuna mambo yanafanywa na Waislamu, wanaiharibu dini na kuitangazia vibaya, kuonyesha kwamba hii dini hii ya Uislamu ni ya wajinga. Lakini la hasha ndugu zangu, bali watu waliotangulia walikuwa ni Waislamu, wamechukua, ndio waliokuwa na miliki elimu zote hizi za mathematics, elimu za sayansi, elimu za vitu vingine nyingi zimechukuliwa kwa Waislamu, elimu za udaktari nyingi zimechukuliwa kwa Uislamu. Kwa hiyo Uislamu una historia nzuri katika upande wa kusoma. Sasa watu wasiharibu dini wakaona kwamba eti elimu zote hizi za wazungu eti wao ndio wamezianzisha. Warudi katika historia ya vitabu, watakuta kwamba Waislamu ndio waanzilishi wakubwa wa hizi elimu na ndio ambao walikuwa wana hizi elimu. Kwa hiyo wazungu walikwenda wakachota zile elimu, wakaenda nazo, wakabadili majina, wakabadili vitabu, umeona, mpaka ikaonekana kwamba wao ndio wasomi. Lakini si hivyo Waislamu. Na tunasema kwamba Uislamu umehamasisha watu wasome, na Waislamu hatuna udhuru siku ya Kiyama kama tutakwenda kwa Mwenyezi Mungu tukiwa ni wajinga. Lakini pia niwape good news Waislamu kwamba good news yenyewe mbaya, sio nzuri, kwamba ukifanya ibada bila kuwa na elimu, yani bila kujua kwa nini unaswali, bila kujua nini unatakiwa ufanye kabla ya kuswali, basi utajikuta unafanya kazi, unafanya ibada miaka 40 na huna chochote. Hilo ni muhimu sana, muhimu sana kulijua. Utajikuta unafanya kazi miaka 40, 50, hamna kitu. Bimaana utaswali na nguo zenye najisi mathalan, kwa sababu hujui namna ya kuondoa najisi.
Nazungumza hili kwa sababu ndugu zangu katika imani, tunaona watu wakienda kwenye matoilets, kwenye vyoo, sehemu pa kujisaidia. Mtu anaingia nusu dakika ameshatoka, amejisafisha saa ngapi? Na kawaida unapokwenda kukidhi haja ndogo unatakiwa ukae kidogo uhakikishe ile haja ndogo imekatika. Lakini mtu anaenda haraka haraka, anavaa nguo yake ya ndani, anaenda kutawadha, anaingia msikitini, haja ndogo bado inatoka kwenye nguo zake. Tayib, ataswali na hiyo nguo miaka 10, miaka 20. Waislamu, ni kweli kwamba huyu ibada yake atakuwa nayo? Hasa ni vitu ambavyo tutakiwa tujue kwamba kabla mtu hajaswali anatakiwa afanye nini. Ni elimu, lazima tujifunze. Basi ndugu yangu katika imani, usijifunze elimu zote ukawa na PhD, sijui masters, sijui degree, sijui diploma. Usijifunze hayo yote, jifundishe mambo ya umuhimu katika Uislamu. Isome swala, ujue nguzo za swala, sharti za swala, wajibatu swalati, mambo ya sunna katika swala, vipambo vya swala, na uhakika pengine ukiulizwa huwezi kuyajua. Na ndio maana nafikia kipindi watu wanaswali, imamu hajasoma kunuti, watu wanasema swala ni batil. Ya akhi, swala ni batil, hiyo kunuti ni nini katika swala? Na ni vitu gani vinavyobatilisha swala? Ni kusoma kunuti? Haya yote yanaonyesha kwamba bado tuna mapungufu katika kuijua swala. Kwa hiyo umuman katika masharti ya la ilaha illallah, kilichonipelekea niseme ni kwa sababu ya hii kauli ya Mwenyezi Mungu aliyosema, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa. Ni yeye Mwenyezi Mungu ambaye hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye. Hili neno ni neno la tauhid na neno linaloingiza watu peponi, na mtu mwenye kufa neno lake hili likawa la mwisho, basi ataingia peponi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Man kana akhiru kalamihi, yule ambaye maneno yake ya mwisho ni la ilaha illa Allah, dakhala aljanna, ataingia katika pepo. Hili neno Waislamu lina siri kubwa. Kama tulivyosema, lina masharti takriban 7, lakini baadhi ya wanachuoni wamesema ni masharti 8. Lakini miongoni mwa masharti ni kuwa na elimu, lakini pia kuwa na yaqini na yale ambayo unayoyafanya, uwe na yaqini. Lakini pia miongoni mwa masharti za la ilaha illallah al-inqiyad, utekeleze. La ilaha illallah sio kusema kisha ukakaa, mimi ni Muislamu bwana, baba yangu alikuwa Muislamu, babu yangu alikuwa Muislamu. La, katika Uislamu sio hivyo. Ndani ya Uislamu kisha kuwa Muislamu unatakiwa utekeleze al-inqiyad. Al-inqiyad maana yake uonekane katika swala. Al-inqiyad maana yake ujiepushe na uongo. Al-inqiyad maana yake ujiepushe na shirki. Al-inqiyad maana yake usizini. Al-inqiyad maana yake useme ukweli. Al-inqiyad maana yake uwapende Waislamu. Al-inqiyad maana yake kila sheria ujitahidi unafuata. Hiyo ndio maana ya al-inqiyad. Kisha uje uangalie masharti kama haya katika jamii zetu, kuta ni mtihani. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atunusuru Waislamu. Kisha ndugu zangu katika imani, haya ni mambo ambayo Muislamu anatakiwa uyafuatilie. Na leo hii alhamdulillah nyanja za elimu ni pana kupitia website. Unaweza ukaingia kwenye website za Al-Hidayah, ukaingia website za Firqatun Najia, ukaingia kwenye website za Uongofu, ukaingia kwenye website za Darul Islam. Zote hizi ni website nzuri ambazo utapata unachokitafuta katika Uislamu. Yaani mashehe wetu hawa wamejitahidi juhudi kubwa na dhima imeondoka, ni kazi yako wewe. Lakini pia unaweza kusoma kupitia chaneli yako bora kabisa ya TV Africa inayokuletea mashehe mbalimbali, na ipo kwa lugha nyingi. Kuna lugha ya Kiswahili na kuna lugha ya Kihausa na kuna lugha nyingine za Kiethiopia huko na channel zingine. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, fursa ni yako wewe sasa, ushindwe mwenyewe, lakini siku ya kiyama hamna udhuru kwamba mimi sikusoma. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, turudi katika tafsiri. Kisha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akasema, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, yeye ni Allah ambaye hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema alimul ghaibi washahada, yeye anayajua mambo yaliyofichikana yasiyojulikana, yani washahada, na yale ambayo ni ya wazi yanayoonekana. Ukifanya jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua yote, anayafahamu. Wa huwa arrahmanur rahim, naye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Yani mwingi wa rehma, anagawa rehma kwa waja wake bila hesabu, na anagawa rahma kwa waja wake siku ya kiyama kwa kuhesabu. Asema baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya kataja sifa zake. Kwanza kataja sifa ya Allah, Mwenyezi Mungu ni Allah, lakini pia kataja sifa zake zingine ni alim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi wa mambo ya ghaibu. Lakini miongoni mwa majina yake pia au sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kataja huwa Arrahmanur Rahim. Ndani ya hii aya pia kuna kuthibitisha majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu akaendelea kutaja majina yake. Akasema huwa Allahu alladhi, ni yeye Mwenyezi Mungu ambaye la ilaha illa hu. Kairudia tena hii kalimatu tauhid, kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Huwa almalik, kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mfalme. Hapa anasema ai tahirun, huwa almalik, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mfalme. Al-Quddus, Al-Quddus maana yake ai tahirun, ni aliyetakasika. Tahirun, aliyetakasika, min kulli aibin, miongoni na mwa aibu zozote. Almutanazzahu an kulli naqsin, lakini pia ametakasika kutokana na mapungufu yote ambayo waja au wanadamu wanayompa. Waqila, na inasemekana miongoni mwa maana hiyo, asema hiya maanahu alladhi salima alkhalqu min dhulmihi, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesalimika na dhulma za waja wake wanazomdhulumu, kumbambika kwamba ana mtoto, kusema sijui ana mke, sijui malaika, sijui ni mabinti zake. Zote hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesalimika. Kisha kaendelea Mwenyezi Mungu kutaja sifa zake. Almu'min, Almu'min asema almu'min ay alladhi wahaba liibadihi al-amnu min adh-dhulm, Mwenyezi Mungu amewapa bure waja wake amani. Kwa hiyo almu'min ni Mwenyezi Mungu ambaye anayetoa amani, kawasalimisha waja wake kutokana na dhulma. Waqila, na imesemekana almusaddiqu lirusulihi, Mwenyezi Mungu ambaye anawasadikisha mitume wake, mitume wake aliyowatuma anawasadikisha biidhari almu'jizat, kwa kuwapa uwezo wa kuweza kufanya mambo ambayo ni muujiza ili watu waweze kukubali. Almuhaimin pia ni katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake. Asema muhaimin maana yake ashahidun, Mwenyezi Mungu anayashuhudia yote yanayotokea. Ashahidu anashuhudia ala ibadi, kwa waja wake, biamalihim, kwa matendo yao yote anayaona. Arraqibun alaihi, na anawafuatilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waja wake. Al-Azizu al-Jabbar, Al-Aziz ay al-Qahirun al-Ghalibu, Mwenyezi Mungu ambaye ni mwenye kushinda na ni mwenye kuvishinda vyote. Al-Jabbaru ay jabarutu Allah Subhanahu wa Ta'ala adhamatuhu, ujabarutu wa Mwenyezi Mungu ni ule ukubwa wake, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa. Al-Mutakabbir ay alladhi takabbara an kulli naqsin, Mwenyezi Mungu ambaye ametukuka kutokana na kila aina ya mapungufu. Wataadhama, na amekuwa mkubwa, amma la yaliqu bihi, kutokana na vyote ambavyo vinavyounganishwa au kuambatanishwa na Mwenyezi Mungu ambavyo haviendani na sifa ya Allah tabaraka wa taala. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kusema huwa Allahul Khaliq, yeye Mwenyezi Mungu ndiye muumbaji. Ay almuqaddas li ashya, Mwenyezi Mungu ambaye almuqaddas li ashya ala muqtada iradatihi, ambaye ametakasika na mambo na pia anaendesha vitu kutokana na vile anavyotaka yeye. Albari'u ay almunshi'u almukhtari, ambaye anaivumbua vitu na kuanza kuumba upya lil ashya. Ndio maana kila mmoja unaona ana sura yake, na huu ni katika uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almusawwir ay almujidu lisura almurakkab ala almurakkib laha ala hayati almukhtalifa, Mwenyezi Mungu ambaye anavipa anawapa wanadamu kila mmoja na sura yake ambayo anayoitaka akiwa katika kizazi cha mama yake. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard, Mwenyezi Mungu vyote vilivyomo katika mbingu na ardhi vinamtukuza na kumsabih. Ndugu zangu katika imani, wa huwa al-azizul hakim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu lakini ni mwenye hikma. Huu ndugu zangu katika imani ndio mwisho wa sura hii, na Mwenyezi Mungu kataja mambo mengi, lakini pia mwisho kamalizia kutaja sifa zinazoonyesha ukubwa wake. Usiwe mbali na TV yako, tuwe karibu tena katika kipindi kinachokuja. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Swali nambari 11. Mtu anapotaka kuingia katika Uislamu anatakiwa kufanya: moja, aende msikitini; mbili, ajisafishe kabla ya kusilimu; tatu, atamke shahada mbili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.